Tukiruhusu nchi hii viongozi wasitokane na kura za watu, viongozi hawatawaheshimu watu, watawadharau watu. Silaha pekee inayomsababisha mbunge akae bungeni apigane kwa ajili yako ni kama kura yako inaweza kumweka na kumuondoa madarakani. Silaha itakayomsababisha mbunge aje kwako amepiga magoti na akaseme jambo lako bungeni na akalisimamie ni kama kura yako ina uwezo wa kumweka na kumtoa madarakani. Tukiruhusu nchi hii viongozi wao wanawekwa na idara za usalama wa taifa, hao viongozi hawatawajibika kwa wananchi, watawajibika kwa idara za usalama wa taifa. Na hilo jambo mimi na Tundu Lissu ndio tunataka kulisimamia. Wananchi wakikwambia tunahitaji mchicha, ukiwapelekea kisamvu na ukaanza kuwaambia hata hizi ni mboga za majani, wakati wao wanajua wanahitaji mchicha, watakupiga chini. Nyie wajumbe wa Chadema, wewe unasikia maoni ya watu wanaotuunga mkono na unajua wanataka nini. Mnajua Watanzania wanataka nani awaongoze kama mwenyekiti wa chama hiki, na mnajua Watanzania wanataka nani awe makamu na nani awe kiongozi mwingine yeyote. Mkisikiliza vichwa vyenu na matumbo yenu mkafanya tofauti na Watanzania, kesho yake mtakuwa hamna thamani yoyote popote. Na wananchi lazima wajue kwamba uchaguzi ni wa kwao, sio wa Heche wala Lissu. Unapoibiwa uchaguzi ni wewe mwananchi unaibiwa uchaguzi, ni wewe serikali inajiandaa kutokukusikiliza, kutokukuheshimu, kutokutumia rasilimali zako vizuri. Ndio maana mimi na Lissu tunasema hili swala tunalipeleka kwa wananchi, tuwaambie no reform, no election, na madhara yake ni nini, na wananchi watatuunga mkono. Wananchi hao wamewahi kutuunga mkono kwenye Richmond, kwenye nini, na Doans haikulipwa na Richmond haikulipwa kwa nguvu ya umma, na chama chetu kinaamini katika nguvu ya umma. Tutapeleka nguvu ya umma, tutaishinikiza serikali na ndugu zangu, hatuishi kwenye kisiwa. Hawa wa Msumbiji ambao moto unawaka pale, walibaki vyama vitatu: Frelimo ya Msumbiji, ZANU PF ya Zimbabwe na CCM ya Tanzania. Ndio vyama ambavyo vimebaki madarakani, ambavyo vina mbinu zile zile. Rais wa Msumbiji juzi alikuwa hapa kujifunza kabla ya uchaguzi jinsi ya kuiba uchaguzi. Alikuwa anaamini watu wa Msumbiji ni kondoo kama sisi wanavyoamini hapa Tanzania. Alipoenda kuimplement huu ujinga, kimewaka sasa ya walali ndani. Na sisi tunawatahadharisha hao Watanzania vijana ambao wana kazi na wanaona mnaiba pesa zao, hawawezi kula, wanakufa. Leo kanda ya ziwa kansa inaongezeka kwa sababu madini yanachimbwa kila sehemu, hakuna udhibiti, hakuna watu hawajui maji yanatiririshwa wapi na migodi, watu wetu wanakufa. Hawa watu watachukua hatua kali msipobadilisha mambo haya. Mkurugenzi kada wa CCM ambaye ameshindwa uchaguzi anateuliwa. Kipindi cha Kikwete walau watu waliokuwa wanapanda, mimi nimekuwa diwani. Mkurugenzi wetu Rumato alikuwa afisa elimu, amepanda kwa kriteria akawa mkurugenzi. Walipokuwa wanamletea habari za CCM, kuna siku walienda kuomba pale mafuta, akamwambia mimi mafuta natoa kwenye voti gani? Haya mafuta yamepangwa bajeti, ni mafuta ya serikali yako hapa, mimi nawapa CCM kwa njia gani? Lakini wakurugenzi wa sasa hivi wanachukua mafuta ya serikali tunayolipia kodi kwa nani, wanawapa CCM. Magari ya CCM yanafanywa service kwa fedha za serikali za kwetu wote, yanapelekwa kabisa halmashauri. CCM ina kikao, halmashauri zinapeleka chakula kwenye vikao vya CCM. Ni uchafu wa hali ya juu sana. Alafu huyu mtu unamwambia akasimamia uchaguzi, haiwezekani. Uchaguzi wa vitongoji juzi, Tarime ni jimbo pekee tulisimamisha kila kijiji, kila kitongoji, na bahati mbaya mimi sikuwepo. Tarime eti tumepata vijiji 4 na vitongoji 35. Na wanachadema wanaona sisi ndio tumeshinda sana. Sisi tulikuwa tunaenda kushinda kama sio vijiji 88 vyote, ni vijiji 70 na kitu pale Tarime. Lakini wakina nani wanasimamia uchaguzi?
Ndio hao watu ambao hawana sifa waliopewa kusimamia uchaguzi. Mimi nikiwa bungeni, mbunge alikuwa analipwa milioni 12 kwa mwezi. Jimbo allowance milioni 8 point kadhaa, mshahara na nani milioni 4, zinafika milioni 12. 12 mara mwaka ni ngapi? Milioni 100 na ngapi? 100 na ngapi? 144. Mara miezi 60 ambao mbunge anakaa bungeni, zaidi ya milioni 700, sio? Posho sitting allowance nikiwa bungeni ilikuwa 220,000, per diem ilikuwa 100,000 na kitu. Kwa hiyo mbunge alikuwa anapokea 400,000 kwa siku, sitting allowance na per diem, kuacha semina, kuacha nini, kuacha nini. Akiwa pale bungeni ameongea hajaongea, ndio hiyo. Leo wameongezewa sitting allowance ni zaidi ya 600,000, mshahara zaidi ya milioni 18, alafu mtu anaongea ujinga. Sisemi kwamba wasilipwe hivyo, lakini unalipwa pesa nyingi alafu hutimizi wajibu wa yule mtu anayekulipa hiyo pesa. Sio kama mnanielewa. Mbunge akilipwa pesa nyingi, me I have got no problem, wala sina wivu. Lakini ulipwe basi usimamie. Unalipwaje mshahara milioni 18 wakati mwalimu anayetaka kufundishia mtoto analipwa 400,000? Na hao walimu eti wengine wanajiita eti walimu wazalendo. Bullshit. Change your mind. Una uzalendo gani wewe? Tunataka wote tunufaike na keki ya taifa hili. Tunaelewana vizuri? Hakuna abiria kwenye nchi hii na mmiliki. Sisi wote ni wamiliki.